Ukienda pale Mwanjelwa ukasema nanunua sokesi mbili, mpaka mkae baraza, mpaka mkae baraza kununua sokesi. Hivi huwezi kununua sokesi ukampa si mchungaji wako, huwezi hata kuombea maombi. Mimi nilishakataa maombi ya bure kwangu marufuku. Sio kuniambia niombee, nikuombee umefanya nini? Biblia inasema mvivu asile. Watu walokole ni kusema anataka maombi. Maombi ya nini? Maombi ya nini? Hujafanya chochote eti maombi. Na hayo maombi yanakuwa ya uongo, hayana nguvu. Yaani wewe nimekuja kwako hujanipa hata maji ya kunywa. Eti ninapoondoka nikuombe, nikuombe nini? Niombe nini? Nitaanza wapi kuomba? Niseme Mungu mbariki kwa sababu hajanipa chochote, au niombe nini? Pa kuanzia panakuwa hapo. Hata usiposema amina jamani, mimi najua mwenyewe ninachokisema. Maombi yanakuwa na sehemu ya kusimamia kwamba ubariki mtumishi wako amefanya. Wewe hujafanya chochote, unahitaji maombi. Baadaye ya maombi yatakuwa laana. Wako walokole wanahitaji maombi tu, hawafanyi chochote, maombi. Maombi. Nenda kwa mganga bila hela, uone kama atakupa dawa. Hakupi. Naye anataka sadaka eti. Jamani, najisema mimi, simsemi mchungaji wenu. Najisema mimi. Mimi maombi ya bure hayapo. Na usema tu nataka maombi, nataka maombi, nataka. Yaani wanakonda bure. Nataka maombi. Na wewe jiombeaje sasa? Kuna watu hafanyi chochote kila mwezi, shetani amejiinua kwangu. Ulikuwa wapi mpaka anajiinua? Kama hufanyi chochote, shetani ukisema amejiinua, nasema na mimi kwanza amejiinua, wewe kazanaga na wakwako. Kila mtu amalizane na shetani wake. So kuna walokole wakati wa shida ndio wanataka watafute wachungaji. Wakati wa raha wanajificha eti. Si ndio jamani? Kuna walokole unamaliza mwaka mchungaji hajawahi kupata soda moja, hajawahi. Hajawahi kabisa. Ni kusema tu, oh, wachungaji siku hizi makanisani wana upendeleo. Wanawapenda wengine, kwani wanawapenda wengine? Kama una akili sawa sawa. Askofu anasema kwa mtu uendege. Wewe unafikiri kwa nini wanawapenda wengine wewe hawakupendi? Kila mtu anampenda anayempenda.
Amen.
Wachungaji wana lugha za kichungaji. Naweza kusema anawapenda washirika wote wote. Kama una akili unafikiri anakupenda na wewe. Kumbe wewe sawa na alosema bibi mke wako. Kama una akili hautaoa, utasema nina mke. Nawapenda wote. Hamna wapo wanaowapenda, asikudanganye. Wapo watu hata kama kianza kuomba jina ni la kwanza, wengine anaanza kutafuta, mpaka wengine anasema Mungu wabariki wote na wengineo. Yaani wewe jina lako halipo, unakuwa kwa na wengineo. Wewe ni mshirika kweli? Hata kusema mchungaji aanze kutaja majina, atataja haraka. Kuna anaanza kuuliza yule mama mfupi mfupi yule anatokeaga si wapi mlimani? Juaga yule ni tatizo, hafanyi chochote. Yesu mwenyewe kuna watu aliwapenda zaidi, si ndio? Kwani Yesu hakuwa na upendeleo? Biblia inasema anakwenda kuomba na mchukua nani? Petro na nani yule? Na Yohana na Yakobo, si wengine anawaacha, anaenda nao kuomba. Si upendeleo ule? Kila mtu anapendwa kulingana na kazi zake. Usilazimishwe kupendwa wakati kazi zako sio za kupendwa. Wewe badilika uone kama watakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe fika ibadani kila siku uone siku kishinda kama watapiga simu. Kwamba fulani leo haijawahi tokea kushinda ibadani, kuna nini? Si ndio? Sasa kuna washirika wengine akija leo mtakuja kuonana Jumapili, huenda Jumapili nyingi. Sasa huyu siku moja anaweza kalazwa akafa huko huko hamjui. Hakuna hata kumpelekea uji.
Hakuna hata wa kumuona, wanajua ni mvivu, kumbe anaumwa. Kwa nini? Ni tabia yake ya uvivu kabisa. Mtu yeyote mshirika anayefika kila siku ibadani akishinda, tunauliza, jamani, fulani hajaja leo, kuna nini? Lakini wale wavivu ambao wengine tangu tumeanza hii semina ndio wanakuja leo, walikuwa kutunza ndoa, ndio wanafika leo, siku zote ndio wanafika, ndio wanafika leo, wapo wanafika leo. Labda kuta mtu anajifariji, unaweza ukaanza alafu sike mimi sikaja mwishoni yaani wewe si toleo la nne leo bovu kweli. Tukubali mabadiliko, tukubali mabinti, tukubali mabadiliko. Wokovu si bure bure, wokovu ni gharama. Wokovu lazima uingie gharama. Wokovu ni kuhatarisha maisha yako. Wokovu ni kutawanya ili baadaye upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni gharama.